Mimi nashangaa sana kwa kuweza kuona rais wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, hauna biashara ingine, biashara yako ni ya kuattack deputy president. Jana ulikuwa Mombasa, ukaenda kudanganya walimu, ukaenda kufanya siasa na walimu, attacking the deputy president. Your Excellency, miaka yako 10 tumekufanyia na ulifanyiwa na deputy president, ukamaliziwa. I want to remind you, Your Excellency, ile mambo unafanya, walimu wamefanya kazi yao, wamefunza watoto, tunapongeza walimu. The problem we are having, don't cheat Kenyans. Walimu wamefanya kazi yao, but watoto wale wamefunza na wamemaliza university na kila kitu yote, employment, you have failed. Shida sio walimu, walimu wamefanya kazi yao, but you have failed yourself creating employment for these children. Na mimi nasikia hapa uliwaambia hawa wasirudi kuambia watoto ati wasome, wakimaliza watapata kazi. Sasa hiyo ukiambia uko walimu namna hiyo, what is a statement? Where are you going? What are you talking about? Your Excellency, we respect you, lakini umejichanganya. You be the first president in Kenya kujichanganya vile umejichanganya. Umemaliziwa miaka 10, umerudi kwa siasa, unajifichia nyuma, umerudi kwa siasa. Wewe unasema wewe ndio chairman ya Jubilee na wewe ni chairman ya Azimio. Now where are you? That means there is no Jubilee. Let's talk the truth. Na uambie watu yako ya Central kama mnaheshimu Raila vile unasema, na unasema wewe ulienda Azimio, ati damu yako, roho, kila kitu yote, akili iko Azimio. You said that. There's no problem. Then ambia watu yako wale wako Jubilee waweke picha ya candidate yao Raila Odinga. Sisi tunaweka yetu ya deputy president na tunaweka picha yetu pamoja na yake, tunasema huyu ndio candidate yetu. Lakini wewe Jubilee unaongoza watu kujifichia kando wakionekana mchana, waombe kura kwa Jubilee, lakini una instruct hao kwa njia ingine wasiweke picha ya Raila Odinga. So are you sincere? You are supporting Raila Odinga? You are conning this mzee. Don't cheat this mzee. Hii ni kama kusema unaenda kwa jangwani kujisaidia, unaona mwili inaonekana, unaweka nyasi kwa macho namna hii, unadanganya akili, hauonekani. Unaonekana mwili yote iko nje. You are naked. Your Excellency, we respect you. We gave you 10 years. Hii mambo unasema ulianzisha, ulifanya hii, ulifanya hii, ulifanya hii. Kibaki did not say what he did. But we know, we as Kenyans, we are not fools. We know what Kibaki did. So hii yako unaiba kila kitu, ukisema unataka kuoneshana kazi yako, hiyo kazi sio yako because there is no money yako individual umeweka. Ile kitu umeweka nchi hii ni kuweka deni. Umeweka madeni. Na I want to remind you, Kenyans knows the problem. Mafuta iko juu ya gari, mafuta ya kukula, chumvi, mafuta ya kukula, nini yote, unga, kila kitu iko juu, fertilizer, kila kitu yote iko juu. Hakuna kitu haiko juu. Ile pesa tunawekaga reserved, mafuta ikienda juu, hiyo pesa inawekwa reserved ya kupunguza mafuta. Wewe mwenyewe hiyo pesa mlitumia mkipigana kwa BBI, ukachukua hiyo pesa yote mkaweka huko. Right now you are just trying to see how you can disorganize the party of UDA. Let me tell you, kuna Mungu mbinguni. And I want to remind you what your father did 1969. Mimi nilikuwa moja. And I think you are so young by that time. And I think you have uncle na mama ako hapo anakuambia. Ataweza kuambia ile mambo tulikulishwa kiapo na baba yako, ile mambo tuliambiwa, you are going against your father and he is in heaven. So maombi yangu ni hii, siku moja sisi yote tutaenda mbinguni. And I feel very much because ile vita utakuta mbinguni sio ya Mungu kwanza, ni ya baba yako. Ile vita alikuwa anapigaga watu hapa na mkwaju, usijue atakupiga na nini huko mbinguni, kwa sababu you have gone against your father. You have gone against your father. So vita yako na Mungu haitakuwa kali kama ile itakuwa yako na baba yako. You have gone against and you are fighting your father. Unatudanganya, unaenda namna hii, ukatuambia Raila Odinga ni mgoroki, ni mwenda wazimu, tukusaidie asikushinde, tukakusaidia. Ukaambia watu umera umera thuraku thuraku jama mutigetĩkĩre tucindwo. We did that for you. Na Ruto akasimama na wewe, akasaidia wewe, ukafaulu. Raila hakupigia wewe kura, Kalonzo hakupigia wewe kura.
So ile watu walikupeleka Hague ni nani? Ni hawa hawa. Unakumbuka ulienda kuongea na mkiwa na Ruto kuongea na Kalonzo Musyoka awasaidie. Kalonzo Musyoka alikwambia he is a lawyer. The only thing ataweza kuwasaidia ni nyinyi muende, kwa sababu hii kesi ni mbaya, lazima mtafungwa. Lakini wakichukua serikali watatetea nyinyi. That was the statement of Kalonzo Musyoka. Aliambia nyinyi wakiwa na Ruto. Wewe, hiyo watu sasa ndio umeenda huko ndani. Umetufukuza. Unasema Ruto anapiga serikali ati afanye kazi. Unataka afanye kazi gani? Ulinyang'anya yeye kazi yake, ukapea Matiang'i kazi yake, kila kitu. Don't lie Kenyans. Unataka Ruto afanye kazi gani? You chased him. Kwanza ulimfukuza kama umbwa. Hata umbwa ina heshima. Wewe ulifukuza yeye kama umbwa kabisa. Saa hii uzungumze mambo ingine, ukiamuka ukilala ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto. Ule alikusaidia. It's unfortunate that mtu anahitaji kurudisha heshima. Mtu akikusaidia, ukimpiga ama muonesha kidole, kuna Mungu mbinguni. And the God can revenge. God can revenge. Let me remind you. God can revenge. I repeat that. Huyu kijana mdogo unapiga namna hiyo. Umejaribu Nakuru kutumia kina Njenga Mungai na watu wengine wote na kina Kiuna to incite people between Kalenjin and Kikuyu. You have been leading. Wewe ndio unaongoza hiyo mambo ya vita. Unataka Rift Valley kuwe na vita. Tumekataa sisi. Kabila yetu tunakaa Rift Valley. Tumekataa kupigana. Saa hii unatumia system zingine huko ndani ndani ya kuangalia vile mtaweza kufanya. Juzi mlipanga na RailaOdinga. Wewe. And you are inside that plan. Wakati walienda mazishi ya Kibor, wewe ulipanga. Na mlikuwa mmepanga Ruto akienda huko na Raila, Ruto akiondoka, Raila apigwa na mawe na gari ipigwa mpaka risasi. We know all those things. You had planned ili ionekane jamii ya Wakalenjin ushikanisha na Ruto, muoneshane hawa ni watu ya vita. People knows the strategy. We know RailaOdinga. There's a time ukishana na yeye alienda huko Northeastern akajipigisha risasi gari zake looking for sympathy. We know him and we know what he is doing. Kama ni kupata serikali, wacha wale watapata wapate kwa njia ya haki, si njia ya uongo na ukora. Hii pesa yote sasa watu wameumia. Uende Northeastern, watu wanakufa, watu 12 wanapigwa na bandits huko. Huku uende Baringo watu wanakufa. Uende huko mambo ya areas kama sasa ya pande ya Laikipia watu wanakufa. Mimi nimeshangaa pia nikiona watoto wa kutoka pande ya Eastern huko, watoto wanakufa kwa sababu ya njaa. They die. Unaona mtoto amezaliwa amekonda, mifugo yao imekwisha, watoto wamekonda mpaka wamekufa. You have never talked about it. You have never been there kuzungumzia hawa. Kazi yako ni Azimio. Vile mtachukua serikali, mtachukua serikali mtufanyie nini? Kama hamwezi fanya saa hii na mko na RailaOdinga, wewe mko pamoja kwa hii serikali. Ile mnasema mkichaguliwa mtafanya ni gani? Ile hamwezi kufanya mkiwa pamoja sasa. You are in one bedroom. You can do anything. Watu hawezi ingia bedroom moja na wakose kusikizana. Lakini tu mnachukua pesa mkiweka ya kuharibu hii serikali ile inakuja. Hakuna kitu kingine mnafanya. Can't you think watu wakikufa kwa njaa, watoto wamezaliwa, tunaona wakizikwa pande ya Soma, ya huko wakikufa Isiolo wapi, Garissa, Marsabit, watoto wanakufa kwa sababu ya njaa. Yaani sisi tuko kwa serikali, mnaangalia tu namna hii kuwa president, watoto wanakufa, wanazikwa kwa sababu ya shida. Sisi tunaona huko watu wanachimba chini kidogo kidogo tu wanapata maji. Hii ni kusema maji huko haiko mbali. Hii shida ya ng'ombe na watu kukosa maji. Hii watu ya jeshi wanachimbia matajiri matajiri kila pahali maji. Kwa nini hamwezi kutupeleka huko kuliko mfanye siasa kuchimbia watu maji kwa njia nyingine? Muende huko mchimbie hii watu maji na iko mbali, wapate maji. Garissa, Isiolo, kila pahali mchimbie hao maji. We are not one Kenya if our people are dying because of hunger. If people are fighting, na wewe huwezi kuzungumza mambo ya hiyo vita. Wewe ile kitu unafanya ni kutafuta pesa ya Azimio, kupea ile watu watasimama na Jubilee. Ana Jubilee nataka kuambia hakuna. Kenyans no. Hakuna Jubilee. Jubilee ni Azimio. Hakuna Azimio ni ODM. ODM ni RailaOdinga. It is known. Hata mkijifichia wapi. Kenyans knows what you are talking about.
But I ask you, don't attack Ruto. Don't abuse him. Wewe ulikuja Rift Valley, ukadanganya watu wa Rift Valley, wakakupea kura. Saa hii unapiga Ruto ule alikusaidia na watu wa Rift Valley. Unataka kutupiganisha sisi na kabila zingine huko tukiwa Kikuyu. We shall not agree. Ile amani tulitafuta sio ulitafutia sisi, tulitafutia amani. In Rift Valley we are going to keep peace. And in the whole Kenya is going to have peace. What you are doing is unbelievable. You'll be the president who go in history in this country. Kwa ile mambo umefanya kupiganisha watu, kwa kupiga mdogo yako. It is so bad. It is unfortunate ile mambo unafanya. Na ninakuuliza swali ya mwisho. Tungetaka kujua Mama Ngina Kenyatta, hii nywele alienda kunyoa mama yule wa Mau Mau, freedom fighter. That is the power of the freedom fighter, nywele zao na mfano yao. Hiyo nywele Mama Ngina alienda kunyoa huyo mama. Ni tangu lini amenyoa watu wengine? Maskini ni langu lini? And my last question, hiyo nywele Mama Ngina alienda naye, alipeleka wapi hiyo nywele? You want to introduce ile sign ya Mau Mau freedom fighters. That is the belief, that is the power of the freedom fighters. We know what went, mambo ya mashamba. Hii nywele inyolewa na ikaenda na mama yako, ilienda wapi? Kwa sababu hiyo nywele ingepelekwa kwa archive na iwe na historia ya huyo mama, na angepigwa kama ako namna hiyo na iweke kwa history. Ilinyolewa, ilienda wapi? Kwa uganga ama ilipelekwa wapi hiyo nywele? Ni kwa uganga ilipelekwa, kwa sababu yule mnaye anaamini uganga, pengine amekuingisha kwa hiyo mambo. Mchukue nywele mpeleke Tanzania, ama mnataka kupeleka hiyo nywele wapi? We demand hiyo nywele, we want to know Mama Ngina alipeleka wapi hiyo nywele. And I promising you, Kenya itakuwa na amani na tutafanya kazi hata ukisukuma namna gani. And God is there in heaven. Mungu iko mbinguni. Don't incite people against kijana mdogo. Huyu mtu unasukuma, kitabu ya Mungu inasema miaka ya mtu ni 70. Hiyo ingine ni bonus. Sasa wewe unatuletea mtu ambaye ako kwa bonus. Sasa lila iko 80 something years. Akikaa kidogo kuzungumza analala. Watu yake supporters, they are incited. Kazi yao ni kuongea mambo mbaya ya chuki. Wewe unaenda mpaka ile mtu alikuita umezaliwa na umbwa. Sasa hiyo ndio mnapigwa picha naye mkifanya. You are lost, you are naked, my president. I like you, I love you. You are a good person, but you are rotten. Now you are naked.